22 makala 22 ambapo uwanja kwa hakika umejaa hadi pomoni na ni uwanja wa Albert. Pickford katika safu ile kwa maana mdakaji, safu ya ulinzi ipo Shaw, Maguire, Stones pamoja na Kyle Walker. Upande wa idara ya kati Bellingham mnogeshaji hapa Rice pamoja na Henderson, lakini safu maliziaji wapo Kane, Saka na Foden pamoja na Saka, manake ni wapambanaji. Bellingham akiwa ni nyota katika michuano hii amefanya makuu kweli kweli. Pilato wa mchezo ama mwamuzi wa pambano hili siku ya leo ni Watson Sampaio, amewajibika ndani ya mechi tatu katika michuano hii na anakuja tena kufanya makuu kwa faida ya kikosi kati ya England na Ufaransa, saidiwa na Nicola Gano katika upande wa pili, kwa maana VAR ni for formalities, kwa maana ya kuweza kupata kuelewana tunaanzia wapi, atakayeanza kutitiga. Na bila shaka upande wa Norris anacheza mechi yake ya 136 sasa akipiga hatua. Varane, Kounde, Hernandez katika safu ya ulinzi, Mbappe, Rabiot, Griezmann pamoja na Tchouameni wapo katika idara ya kati, lakini Giroud katika umaliziaji. Wachezaji watatu pekee katika kikosi hiki wamefunga kwa faida ya Ufaransa, Giroud, Mbappe. Ni 4-3-3. Tuweze kuona vikosi vyote viwili vitatumia mbinu zipi kwa ajili ya kupata magoli. Bukayo Saka ndani ya mechi tatu amefunga magoli matatu. Kijana mdogo huyu anayepigia Arsenal ya kule nchini Uingereza ama England. Giroud magoli 52 akimpiku sasa aliyefunga magoli mengi zaidi katika taifa la Ufaransa kwa faida ya timu ya taifa, Henry Thierry. Mnogeshaji kweli kweli huyu. Harry Maguire katika safu ya ulinzi, je, atamkabili vipi Olivier Giroud pamoja na Kylian Mbappe? Mbappe katika ubora wake